Jina langu naitwa Reverend Professor Severin Mchomba wa huduma ya Patmo Full Deliverance and Counseling Ministry iliyoko Kitunda, Ilala, Tanzania. Na ninaendesha huduma hii. Huu ni mwaka wa pili tangu programu imeanza ya PhD. Lakini basically hii huduma ilianza 1997 Mungu aliponipaka mafuta kwenye eneo la ukombozi na unabii na eneo la uponyaji. Na ilipofika mwaka 2007 tulianzisha chuo cha ACLISOM ambacho ni Advanced Christian Leadership School of Ministry, ambacho kinafundisha theology na uongozi. Sasa katika mtaala pia ile somo la prophecy, healing and deliverance, yani unabii, uponyaji na ukombozi ni sehemu ya mtaala. Lakini ilipofika mwaka 2007, 2017 ndipo huu wito ulikuja kwa nguvu sana, na nikaanza kuwafundisha wanafunzi wa ACLISOM kama mojawapo ya program kwamba tunafundisha alafu tuna impart, tunafundisha ama tunaambukiza vitu vya kiroho ambavyo Bwana ameweka ndani yangu. Lakini ilipofika mwaka 2018 hii ikaja strongly, ikaja kwa nguvu sana. Kwa hiyo nikaanzisha program hii ya PhD ambayo ilikuwa na wanafunzi karibu 24 mwanzoni. Na nikaanza kuona Mungu anafanya vitu vikubwa ambavyo ni vya ajabu na vya kutisha. Na tumekwenda hivyo mpaka leo hii ni tumeingia kwenye session ya pili. Na session ya pili tulikuwa na wanafunzi tulianza nao kama 25 na waliowahi kumaliza ni 21. Lakini jambo la kumshukuru Mungu sana ni kwa sababu zile nyakati au zile zama za mitume zimerejea tena kwa upya kwa namna tofauti. Katika huduma hii Mungu amerejesha vile vipawa na karama. Tumeona vivuli vinaponya, tumeona wanafunzi ambao wanasoma hapa, wengine hata nguo zao watu wanapona na vifungo vinafunguliwa, mapepo yanakimbia. Tumeona mifupa ya watu ikiungua, mtu amevunjika leo na kesho akapona. Kwa Mungu amekuwa akifanya mambo makubwa ya ajabu, na Mungu ameachilia malaika maalum mahususi. In fact alituonyesha wako malaika wanne ambao ameachilia maalum kwa ajili ya huduma hii ya PhD. Kwa hiyo tunachosema kilichonisukuma mimi kuanza hii program ni kwa sababu kuna huduma nyingi, na huduma zinapokuwa nyingi, mtu kufahamu huduma ya kweli ni ipi. Mimi nina kawaida nasema kwamba Ayubu alisema kwamba Ayubu 42 mstari wa 5 anasema kwamba nilikuwa nakusikia kwa kusikia kwa masikio langu, lakini sasa ninakuona. Kama ilivyo pia katika maeneo ya sheria, you have no right to speak kama huna information. Sasa pia kwenye kufundisha na katika kuhubiri, kama huna uhakika na kile unachoenda kuhubiri, you better stop it. Lazima uwe na uwezo kama mtumishi wa Mungu kuprove kile unachokihubiri. Na mara nyingi napenda kusema kwamba chakula kizuri chochote unachopika lazima ukionje kwanza, uangalie ladha yake, kama ni nzuri ndio wape wengine. Kwa hiyo hata kama unapokwenda kuhubiri kanisani, lile neno lazima kwanza liwe neno kwako, liwe ujumbe kwako, likubadilishe wewe kwanza, ndipo sasa naweza kuleta impact kwa wengine. Kwa hiyo mimi nilianza kuona kwamba Mungu anaanza kunitumia katika mafuta, na nikaona kwamba ni vyema nisiwe mchoyo, kwamba sasa hii ni kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa katika maeneo haya nimepata ushirikiano wa wachungaji wengi na watumishi wengi wa Mungu. Nimepata ushirikiano mkubwa sana kwa watumishi wa Mungu wengi ambao walikuja wakaangalia graduation ya mwaka jana, ambayo Mungu alionekana kwa namna tofauti, kwa njia ajabu, na Mungu alijitukuza na ukumbi mzima ulizima, kwa sababu uwezo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa mno kiasi kwamba hata watu walishindwa kusimama. Kwa hiyo walipoona hivi vile wakaleta wanafunzi sasa ambao ni watumishi, na wengine ni watu na wachungaji, wengine ni bishop ambao wanakuwepo kama siku ya leo walikuwepo mabishop, kulikuwepo na mitume, kuna manabii na watu wa kategori zetu katika huduma zote. Kwa hiyo jambo ambalo nasema lina mafanikio ni kwamba nimeanza kuona zama za mitume zinarudi.
Na ile Mungu alichonipa, kipawa Mungu alichonipa kuambukiza zile na kuchochea zile karama zimefanya kazi kwa watumishi wengi. Wengi watumishi karibu asilimia 99 ambao wamehudhuria kwenye mafunzo haya wamerudi kwenye zama zao tena za utendaji wa kazi, Mungu akifanya ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo mafanikio yangu ni hayo kwamba sasa watu wanahubiri katika usahihi, watu wanaombea watu na kwa namna na kwa njia ambayo inakubalika. Sasa changamoto ambazo napata mimi kwenye huduma ni kwamba watu wengi sio rahisi kuamini kinachotokea. Wanapoona watu nguvu zinajaa, mapepo yanatoka na kwa kutumia lugha nyepesi tu, kwa kutumia lugha laini tu ambayo hutumii mabavu wala nini, wanashangaa, wanasema hii inakuwaje? Kwa hiyo mimi nasema PhD actually ni matumizi ya anointing bila stress. Pale ambapo watu wanatumia muda wa saa 3 kupiga kelele kutoa pepo, hapa you just use second na pepo anatii na pepo anaondoka. Kwa hiyo changamoto ni kwamba wanafunzi wengi wanaokuja, well, ni watu ambao bado wako katika ngazi za chini sana, wengine asilimia karibu 30 wako katika ngazi ya chini katika nini. Kwa hiyo hiki sio chuo, I mean, sio program kwa ajili ya watoto wachanga. Natoa rai kwa maaskofu, natoa rai kwa watu wenye degree mpaka za uzamivu. Mimi nimesoma mpaka degree ya uzamivu, nimepewa udaktari wangu, nimepewa nani uprofesa wangu na chuo cha Ottawa Canada, lakini sikuweza kutumia elimu yangu kwa ajili ya kutenda hayo ninayofanya. Roho Mtakatifu aliniweka chini kwa zaidi ya miaka 7 kunifundisha. Kwa hiyo ninajua ninachokifanya ni kitu halali, halisi, na kinachofanyika, kinachotendeka pale ni jambo ambalo kweli ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo mimi nitoe tu rai kwamba watu watumishi wa Mungu wengi wanashambulia watu ambao Mungu amewaita na kuwapaka mafuta. Upako Mungu anayotupa sio kwa ajili ya kushambuliana, ni kwa ajili ya kujengana na kwa ajili ya kuhimizana. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye ndani ya kanisa na mchungaji unataka kumtuma kazi akaanzishe kazi ya Mungu, au unataka kumtumia kwenye kanisa ambalo la mahali pamoja, ni vyema aje akutane na uwezo wa Mungu utakaombadilisha maisha yake. Lakini pia kuna mambo matano ambayo sisi katika PhD tunasisitiza, na hiyo ndio central core ya nani, ndio core subject yetu, kwamba kwanza ni usafi, pili tunazungumzia swala la utakatifu, emphasis kubwa ni utakatifu, lakini pia tunazungumzia integrity, uadilifu. Tatu, to be a man of faith, mtu wa imani. Na sita, mkazo mkubwa sana ni ushirika na Roho Mtakatifu. Kila kinachofanyika chini ya jua katika kanisa lote la mahali pamoja bila Roho Mtakatifu, kwa kweli hilo sio kusanyiko la kimungu. Kwa Roho Mtakatifu kimjua vizuri, haya mambo ni rahisi, ni mepesi, watu wanapona, kansa inapona, ukimwi unapona. Na kwa hiyo mimi Mungu amenituma, kazi yangu ni kuandaa watendakazi ambao watakaovamia dunia kwa wakati mmoja, kuigeuza juu chini na kujaza roho za watu katika ufalme wa Mungu. Hilo ndilo ambalo tunataka kuwashauri na kuwaomba wachungaji na watumishi wa Mungu popote walipo waje wajionee. Masomo yetu tunafundisha siku ya Alhamisi tu, na ukija siku ya Alhamisi tunaweza kukupa nafasi kuona kinachoendelea, kinachofanyika. Is reality, yani ni Yesu in reality, ni Jesus in action. Na wao watatoka kwenda kuambia watu kinachoendelea. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana na Mungu awabariki sana.